Jamani, samani. Samani mamangu, samani.
Bila samani.
Kwa kweli jamani. Mama, sisi wote ni Watanzania. Unaona bwana, na Watanzania mara nyingi tunakuwaga ni ndugu. Na soka tunakuwaga sisi ni ndugu.
Hiyo ndugu si ndugu kama wewe. Unayetoa macho hapa kama mjusi kabana na mlango.
Mama.
Yaani ni bora niwe na ndugu mpaka na panya buku ila si wewe. Baba, sema shida yako na unipishe niondoke.
Ndio nisikilize mamangu. Ndio nimeanza kwenye Utanzania kwanza kwenye ule kujuana.
Hebu ongea haraka haraka bana, nasikia kichefuchefu.
Mama sikiliza. Kiukweli mama, mimi moyo wangu umedunda. Ulipotokea kwenye gari yako pale, moyo umenidunda.
We, koma we mzee.
Yaani ninapokupenda.
Koma we mzee, wewe mzee.
Sasa nikome vipi na wewe? Sasa unapendwa kama hiyo vipi?
Mzee, usilete mazoea na mimi. Tena uniache kama nilivyo. Mimi si type yako na wala unijui unataka kunitoa skuli. Vizee kama wewe ni wachawi, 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 mchawi.
Wewe mama wewe.
Episha.
Ah, bida.
Hivi vizee vingine pisha njiani huko.
Kumbe roho yangu. Mama kumbe kaumbika jamani. Mzigo huu. Kweli si mchezo. Mzigo huu. Kweli si mchezo. Ila kwa kweli, jamani, kwani nimemkosea nini au nimekosea wapi? Ila ningelipata ile mama mwanangu la duniani yake ya Mungu, mzigo wa ukweli. Kikili kikili mwanangu, kikili kikili. Haina shida. Hiyo minyama tu inaishaga sometime. Unaweza kuweka hata bucha tu tukanunua shilingi 8,000 kilo moja. What is this?
Mdogo wangu bwana kupata.
Mm.
Hiki chuma nimekitwangewa ni sasa hivi kinasema kipo mbali.
Hakipo mbali.
Hakipo mbali kwa muda wote na wakati wote kinaweza kaingia.
Ya kweli.
Sawa.
Ah, kwa hiyo tunaenda kumpokea au?
Sasa ndo maana yake unauliza mpe kibada. Eh bwana, chuma kenyewe iko hapo. Mkiona tuondoke.
Ah. Ila bado kipo mbali mbali.
Ah, sio mbali pale bwana. Wow.
Baby.
Baby jamani.
Mwa.
Asante baby.
Za saizi.
Salama.
Habari yako?
Salama.
Eh bwana, huyu mdogo wangu.
Ah, Shem.
Mume wako mdogo huyu.
Mume wangu mdogo mchumba.
Anaitwa Bora Kupata.
Ah, bora kupata.
Chuma yenyewe ndio hii hapa blaza.
Bora Kupata. Chuma hiyo.
Kweli chuma hapa. Ah, blaza unajua kule.
Unaionaje hiyo chuma?
Mpenzi wangu, yani huku mna wazee wachawi eh?
Kwa nini?
Yaani kuna mzee mmoja kaniudhi. Sina hata mnaye.
Jamani baby.
Macho yanamtoka hivi kama robot, sijui imefanya nini baruti zile za kuwashia taa.
Kwa maana baby kuna mtu ameshakuharibia siku ya leo.
Yaani kaniharibia siku kabisa mpenzi wangu. Yaani kaniharibia kabisa. Ah, twende.
Haya baby, msamehe.
Ni mbali?
Sio tumeshafika baby. Sema msamehe baby.
Sawa. Haya.
Haya. Bora Kupata. Chuma hiyo.
Kweli nimeiona chuma.
Haya, sasa hiyo chuma bwana.
Kumbe ndo hapa eh?
Tumeshafika hapa. Bwana karibu sana.
Asante.
Karibu baby. Bora Kupata vipi? Mbona kaa nyuma nyuma sikuelewi?
Hamna blaza. Ai, si blaza umechakua.
Shem.
Eh.
Una tatizo?
Hamna.
Mdogo wangu mzoende ni alivyo.
Tuingie ndani eh?
Hapana.
Hapa eh?
Tushafika.
Pazuri nipate na hewa kidogo maana
Karibu hapo.
Karibu.
nilivyochomwa kwa jua hilo.
Karibu baby.
Sina hata hamu.
Karibu. Kweli kabisa.
Shemeji anajirusha.
Haya. Jiachie bora kupata mdogo wangu.
Karibu na shemeji.
Kaa jirani na shemeji yako. Bana mama watoto.
Mume wangu.
Karibu sana.
Mtarajiwa Razizi.
Jiachie. Umeonaje upepo wa bahari tunavyoona unajisikiaje hapa?
Pazuri mwenzangu. Pazuri sana.
Pazuri eh? Nashukuru. Sasa bila kuchelewa, ngoja nimuite mzee hapa mara moja.
Sawa. Hamna shida.
Haya, nashukuru. Haya, asante.
Shem.
Mwambie shemeji.
Vipi? Hamna hata soda?
Mzee. Sasa.
Ndio mnapokea wageni hivyo kweli Shem?
Tulie sasa. Hamna. Soda utaletea.
Mgeni kashaingia.
Kwani shida nini wewe?
Mikiu.
Ah, kwa shemeji unaonekana umechachuka kweli.
Okay.
Chachuke wapi bana Shem?
Mshua.
Sasa tu ndo kufika tu na soda.
Karibu bwana, mgeni kashaingia hapa.
Soda bana.
Mgeni.
Kwa usijali, mimi nitaenda kununulia pale.
Ndio mchumba wako.
Ndo maana yake mzee wangu.
Baridi.
Okay.
Karibu.
Asante.
Baba yetu.
Ila kwa kweli.
Karibu mzee. Haya, mama watoto. Mke wangu mtarajiwa. Vipi mbona sikuelewa unajikuna vipi?
Kwani huyu ndo mchumba ndio huyu?
Vipi? Umepaliwa mate?
Ndio huyu mzee.
Au?
Huyu ndiye mchumba wangu mtarajiwa. Au mke wangu mtarajiwa.
Huyu.
Ndo babako huyu?
Huyu ndiye babangu mzazi.
Mzazi kabisa.
Kabisa, mimi ni wa kwanza, wa pili mdogo wangu hapa bora kupata.
Mwanangu.
Baba.
Ni Israeli. Sio mchumba, huyu ni Israeli.
Kwa nini baba?
Kilichonikuta. Huyu mama huyu. Sio mchumba kuoa mwanangu, likanaga nangu.
Mpenzi.
Hey, baby.
Achana naye. Huyo atakumaliza huyo.
Kwa nini Faza sikuelewi?
We! Sio kimaumbile lakini huyo sio mtu huyo.
Kwa jinsi alivyo.
Nasemaje wewe kama utaoa huyo mwanamke? Mimi hapa kwako sikanyagi. Habari ndio hiyo.
Mbona unanika kwenye kosheni maki?
Nasemaje kama utaoa mwanamke mimi sikanyagi kwako.
Baba chuma hii kachagua brother.
Hamna, chuma hamna.
Eti mdogo wangu, unamuelewa mzee?
Yaani brother kachukua chuma hiki.
Nasemaje huyo aondoke? Sitaki kumuona chuma gani?
Alafu na ile godoro dogo dogo kwa hiyo ile yani.
Wewe mwanamke kama fuso. Wewe mwanamke kama fuso.
Sikiliza mdogo wangu. Sikiliza mdogo wangu. Huyu ni baba yetu. Utambua huyu ndiye baba, huyu ndio mama. Sasa kilichobakia kama mzee amemkataa, mimi nitafanya nini mdogo wangu? Baby, naomba unisamehe. Tafuta mchumba mwingine atakuoa ambaye anaendana na wewe. Baba hakutaki. Mimi nitafanyaje? Naogopa radhi ya mzee.
Kwa brother umtaki.
Tafadhali.
Wa brother waamini achie shemegi.
Nitakuzibua ujue. Acha ufala wewe.
Brother mimi niachie, wewe umtaki, wewe niachie. Shemegi twende twende.
Utajua wewe mimi simtaki ndio.
Mwambie babako anisamee.